Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kutokuwepo kwa paa katika eneo hili kumezuia idadi kubwa zaidi ya wafanyabiashara kuingia kwenye soko hili, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuweka bidhaa zake hapa katikati kwenye mvua na kwenye jua. Kwa mwisho wa siku mliliacha eneo hili wazi na likutumika, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba hapo ndani kuna mbanano mkubwa, hakuna nafasi ya kutosha, na mngetamani eneo hili liweze pia kuwezekwa na watu wengi wakaja kufanya biashara katika eneo hili. Nilipokea ombi lenu na nikawaambia ya kwamba nitalifanyia kazi na nitalishughulikia, na niliamini kabisa kwamba sitashindwa, kwa sababu dhamira yangu kama wakati nawaomba kura wakati ule nilikuwa nawaambia mimi dhamira yangu kubwa kabisa, ninapenda kuona furaha ya watu, napenda kuwatumikia watu, napenda kubadilisha maisha ya watu, napenda kuwatoa watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo. Jambo la namna hiyo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda, na mipango yote huwa anaibariki, na ndio maana leo tumesimama hapa siku ya leo. Nia yetu ilikuwa ni njema, nia ya kumpendeza Mungu, nia ya kuwasaidia wajasiriamali, nia ya kuleta maendeleo, na leo jambo hili limewezekana. Kwa leo nina furaha kubwa sana kwamba lile jambo la kuwezeka hapa sasa tumefika asilimia zaidi ya 80. Tutakuwa tumebakiza mbao tu, lakini vile vitu vyote vya muhimu vya msingi tumeshavipata, na muda sio mrefu tutashauriana na uongozi hapa, haya machuma siendelee kusimama, yasiendelee kukaa hapa, yanatakiwa yasimame, na utaratibu utawekwa kwa mfumo ambao tutapewa na wataalamu wetu kutoka jiji watakapotuongoza, visimame kabisa wakati tunasubiri mbao na bati zitakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuhitimiza hili jambo. Nataka nichukue fursa hii kuushukuru sana uongozi wa soko kwa uvumilivu wao muda wote. Mtu mwingine angeweza akafikiri labda kwamba na mimi nafanya siasa kama walivyo wanasiasa wengi, kwamba ilikuwa tu ni wakati wa uchaguzi basi alipata kura ameondoka, hakulijali tena hili jambo. Walinivumilia sana, mara zote walikuwa wananikumbusha kwa heshima na kwa staha kubwa sana kwamba popote utakapoenda tukumbuke na sisi Bonanza. Waliona wakati nimeezeka pale Mavunde Garden, soko kuu la majengo, eneo la Mavunde Garden, lakini pia tumeezeka eneo la Stockyard, na yenyewe pia tumeezeka pale, tumepeleka bati zaidi ya 600 pale kwa ajili ya kuezeka lile eneo la Stockyard. Lakini wakaona pia wakati tunajenga soko la Mavunde Chang'ombe. Kwa haya yote wakati wanayaona, angekuwa mtu mwingine angelalamika kwamba sasa mbona tunaenda huko sisi, lakini walikuwa wavumilivu sana, wakajua kwamba zamu yetu na sisi itafika, tutakuombea kwa Mungu akubariki uje utuone sisi watu wa Bonanza. Wanataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi kwa busara yenu na ustaarabu wa hali ya juu sana. Nawashukuruni sana na ushirikiano mkubwa mlionipa, lakini pia nimshukuru sana mzee wangu Mzee Ngede. Yeye ana mchango mkubwa sana katika jambo hili. Kila jambo mliloona mlifanya hapa Chamwino tumeshirikiana na Ngede maeneo mengi sana. Tumejenga ofisi ya mtaa wa Sokoine kwa mwenyekiti. Mimi nilitoa mabati na gharama zingine, lakini wao walitoa mbao. Tukienda CCM, mimi nikijenga wao wanatoa mbao. Lakini hapa mzee utatoa mbao kidogo. Kwa hiyo kote tunafanya kazi ya ushirikiano, na viongozi wakielewana ni rahisi sana kuwaletea watu maendeleo. Sisi tumeshatoka katika uongozi wa kuvutana. Hauna maana kwa maendeleo ya watu. Yaani maslahi binafsi ya watu yanakwamisha maslahi ya watu wengi. Sisi tumeshatoka huko. Mimi sipo huko kwenye siasa namna hiyo. Mimi naangalia siasa ya kuwasaidia watu. Siasa yangu ni ya maendeleo ya watu. Nashukuru sana ninyi wote kwa shukrani zote ambazo nimezitoa kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, ambayo imefanya jambo hili litokee. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nashukuru ndugu yangu Mwakasege kutoka kampuni ya Alaf. Mwakasege ana mchango mkubwa sana kwenye hili jambo la siku ya leo. Baada ya mimi kupeleka maombi, Na nilikuwa nimebanwa sana na kazi, ilikuwa inahitajika barua ya haraka sana. Nikamuomba akaandika yeye kwa niaba yangu mimi, kwa sababu mimi nisingeweza kuandika kwa wakati huo, nilikuwa inabidi tuwai maombi haya yasichelewe kabla muda hujafungwa. Kwa hiyo aliyafanya hayo yote kwa niaba ya mbunge. Ndugu yangu Mwakasege, nakushukuru sana kwa usaidizi wako. Na sio tu barua, lakini akafuatilia pia makao makuu hadi ambao ndugu zetu wa kampuni ya Alaf waliitoa ya mabati 400. Kwa mpaka leo mabati yamepatikana hapa, ni juhudi kubwa sana ambayo ndugu yangu Mwakasege ameifanya kwa niaba ya ndugu zetu wa soko la Bonanza. Kwa hiyo tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana katika kazi zako, akujalie heri. Ndugu zangu, mabati tunayotoa hapa leo yana thamani ya shilingi milioni 10. Sio jambo dogo. Mabomba ambayo nakabidhi hapa leo, bomba moja ni shilingi 150,000, yako 100. Maana yake ni shilingi milioni 15. Kwa hiyo mchango wangu wa siku ya leo kwenye soko hili una thamani ya shilingi milioni 25 kwa ajili ya kufanikisha kazi kubwa ambayo iko mbele yetu hapa. Na tunafanya haya kumuunga mkono kwa vitendo Rais Magufuli ambaye amehamishia makao makuu Dodoma, na lazima Dodoma iwe ina miundombinu ya kuanzia masoko mpaka barabara ambayo inaendana na hadhi ya makao makuu. Tunataka kila mtu ana uwezo wa kuja hapa na kufanya shopping au kununua bidhaa kutokana na ubora wa masoko yetu ambayo tutayafanya. Kwa soko hili likikaa vizuri hapa, maanake pia ni sehemu ya urembo na mapambo, tofauti na sasa ilivyo hapa, patabadilika hapa, patakuwa panavutia, na hiyo hasa ndio itakuwa masoko ya makao makuu. Hauwezi ukawa na soko la makao makuu ambalo haliendani na jina la makao makuu. Na ninachokifanya hapa kama mbunge ni kuishi kwa vitendo kazi ambayo Rais Magufuli anaifanya, na sisi wasaidizi wake kazi yetu ni kutafsiri na kutekeleza. Soko hili kama ambavyo nimefanya Chang'ombe na maeneo mengine, mimi nikipenda nikishafanya jambo napenda liwe ni jambo timilifu. Kama nimefanya kule tutafanya na hapa hivyo hivyo. Lazima tuwe tuna meza zote ambazo zinafanana. Meza za hapa zitakuwa ni meza ambazo zinafanana, ndio sehemu ya kulifanya soko lipendeze. Lakini meza hizo mimi kama nilivyofanya Chang'ombe na nilivyofanya Majengo, mimi kote huko mimi ndo nilijiweka dhamana. Yaani hakuna mwananchi hata mmoja, kazi yake yeye ilikuwa ni kufanya rejesho tu, lakini akishindwa kulipa mimi ndo nimejiweka dhamana. Na nashukuru Mungu kwamba hakuna sehemu wamenilet down, hakuna, wote wamelipa kwa wakati. Soko la Majengo tumemalizia jana. Kwa hiyo inanibidi mimi nitoe hela yangu ya mfukoni kuiweka benki kama dhamana ili ninyi mkopeshwe meza, na nitafanya hivyo na hapa Bonanza. Kwa hiyo tutaweka meza za kisasa sana za chuma ambazo zitakuwa zina rangi moja. Lakini ninyi ndio mtakuwa soko la kwanza hapa katikati. Ninyi nitafanyia cha ziada, mpaka ninyi mmekuja dakika ya mwisho. Ninyi nitafanyia cha ziada kabisa. Ninyi nitawafungia na skrini kubwa hapa, mnaangalia Taifa Habari ndani ya soko na mnafuatilia shughuli zote za masuala. Yaani unauza ndizi huku Taifa Habari unaisikiliza kwa nyuma, au sio? Soko liwe la kisasa. Ndio maana nilimwambia mwenyekiti, niliingia ofisini kwa mwenyekiti hapa, nikamwambia mwenyekiti, tunatengeneza soko hapa, hiyo ofisi lazima turekebishe. Na mwenyekiti utakumbuka nishakwambia uniletee gharama za mafundi ili waanze kutengeneza hapa. Lakini tunataka ofisi hii iendane na hadhi ya soko ambalo linakuja hapa. Haya yote nayafanya kwa sababu nawapenda sana wana Dodoma. Mwenyezi Mungu akijali, ikimpendeza yeye, kama atanirudisha tena kuwa kiongozi wenu, naamini kabisa awamu ijayo tutayaona makubwa sana katika maeneo yetu haya.
Tulikuwa tunapata adha ya jua na mvua katika kipindi ambacho wakati wa masika. Kwa hivi sasa hivi tutashukuru sana ikiwa mwenyekiti nani mbunge wetu amekuja kututengenezea eneo hili, na tutakuwa katika hali ambayo ya furaha na ambayo itakuwa ni eneo zuri na la kisasa kabisa.
Hili jambo kwanza ni la kumshukuru sana, kwa sababu yeye kwanza ni mtu wa kwanza kuwaona wanyonge, ni mtu wa kwanza kufika hapa sokoni toka limefunguliwa soko hili 2009. Unaona? Kwa hiyo hichi kitu alichokuja kukifanya hapa ni faraja kubwa sana kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara kwanza tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie. Tukiacha mambo ya siasa, tunaomba arudi tena.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.